From the 19th to 23rd of November 2025, I'm delighted to welcome the continent of Africa again to the 2025 Confederation of African Road Cycling African Championship, which is going to take place in Kwale County, in Diani. And we expect 28 countries who will be joining us in that competition. And it is equally a very, very important sporting event for our country. So I want to also take this opportunity to welcome Africa to Kenya, and this time to welcome Africa to Diani in Kwale County, where we will have the CAC Road Cycling Championship 2025, and therefore the entire continent on matters of cycling will be in Kwale County from 19th to 23rd. And as government, we want to say that we are committed to promote every sporting event in our country. And cycling is one such important sporting talent that we want to build in our country. And therefore, from next week, we will all be in Diani. Africa will be in Diani. And as I said earlier, sporting events inspire a whole ecosystem. And therefore, tourism and all other economic enablers will be inspired by this particular championship. So I want to invite all Kenyans to make sure that they cheer our teams, they cheer the African team in the cycling event. I want to welcome all our visitors to Kenya. There's no visa. And as you see, and you know also, Diani is the best beach destination in Africa, having been voted for 8 years running as the best beach destination. And therefore, it's going to be exciting for Africa, but also exciting for our other international partners, the IUC and many others who will be in attendance. So that is one of the events I had wanted to update you. But Kenya is also participating in Deaflympics in Tokyo again. We have sent a team in Tokyo, and Deaflympics has all events. You have athletics, you have everything you can remember. So we are promoting all the sporting activities, and our team will be in Tokyo. In fact, they should have left today. The principal secretary did the flagging off yesterday, and therefore we support that team also to participate. Yeah, kwa hivyo mimi nimefika tu hapa kwa kifupi sana kuwaeleza Wakenya kwamba sasa kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 23 Kenya imeandaa mashindano ya uendeshaji baiskeli ambayo inawaleta nchi za Afrika 28 katika kule Diani, Kwale County. Na Wakenya wengi tunawaalika kwa sababu pia hii tu si mchezo, si kuangalia tu maneno ya kuendesha baiskeli, lakini ni kuinua uchumi wetu wa utalii na kuinua hadhi ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunawaalika Wakenya, tunawaalika Waafrika wote, hawahitaji visa. Kwa hivyo hata na wale wageni wetu wa kimataifa, karibuni sana Kenya, karibuni Diani kwa yale mashindano ya kuendesha baiskeli. Na nataka kuwashukuru sana wanahabari kwa sababu wametusaidia hata sasa hivi kuyazungumzia na watazidi kutusaidia kuona kwamba zoezi hili, mashindano haya yanaweza kuwa na kujulikana vizuri na Wakenya wote waweze kufaulu katika kushabikia zoezi hili. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana.
Pengine waziri, swali moja tu.
Yes.
Pale Mombasa tuko na mchezo wa Tongil Moodo.
Yes.
Pengine mmefikia wapi katika mipango ya kuhakikisha mwaka huu mchezo huo wa Tongil Moodo utafanyika?
Tumekutana na viongozi wa Tongil Moodo na tumekubaliana yale maswala yalikuwa hapo mbeleni tunasuluhisha na warudi kuandaa pia mashindano. Na pia kabla mwaka kuisha tunaandaa taekwondo. Kwa hivyo sasa huu ni msimu sana wa michezo na kuna mengine mengi nitakuwa na wajuza kulingana na unataka kusema nini?
Tutakuja.
Wewe utakuja?
Mimi nitakuwa.
Haya basi.
Bwana Waziri, the Olympics team to Tokyo, was there a cut down?
Na nyinyi wote mje. Yes.
Kwa sababu
Yeah, there was a cut down. You know, when the Deaflympics team to Tokyo made their first application, they had envisaged to send 12 teams, which would have costed the government of Kenya 1 billion and 32 million, which we didn't have. And we asked them to sit as a committee together with the representatives of the ministry to see how they can cut down the numbers. So they did their criteria and they cut the sporting events to from 12 to 5, with a delegation of around 300 participants, which will now cost us around 400 million. And that is how we have supported them to travel and all the other requirements that are required for them to participate, which we have already paid. So yes, they cut down because it was a tall order, to raise a billion for this kind of tournament. So we explained, I also explained to Parliament, the Senate, on why we have decided to scale down.